And thank you for joining us once again for another episode of the Angaza Show. My name is Pastor T. Mwangi, and today we'll be talking about overcoming temptation, living in a world of sin. It looks like a paradox, but the reality is we live in a world of sin. But again, the Bible expects us to live a victorious life and overcome every temptation that has been presented to us. I know these are very important conversation, especially in a generation where people believe in two things: no one is perfect and do not judge. So we are going to have a candid conversation, and I believe that is going to be a blessing to you. So right now, we are taking a small musical break with DJ Andy C. And thank you very much if you're joining us right now for the first time. This Angaza Show happening every Saturday on KBC. So we live in a world of sin. And as a believer, as a young person, mtu wote tu ako kwa hii dunia, there are many challenges, temptations that come our way. And the question has always been, how do I still keep my faith, keep my swag, and still live a holy life? In a world where there is a lot of influence, a lot of pressure to try to conform and become, in a world whereby living a holy life unakaanga kaa fala na mtu ana blunder anakaanga kaa mjanja. So with me is a man of God, and I'm so happy ni msemi young to have this conversation because I believe someone must get delivered. So Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Yes.
Na karibu sana, by the way.
Thank you so much.
Yes.
Na feel fiti kwa hapa. Yes. Thank you.
Let's begin with introduction, majina, what you do.
Okay. Mi naitwa Bright. Na kuanga pasi hapa hivi Reconciliation at the Cross. Hiyo ni ministry under Pastor Benjamin Kasancha.
Okay.
Na tuko na a branch church iko pale hivo Kahawa Wendani, the Go Church Kahawa Wendani. Mi ndo nakwanga pastor huko hivo.
Okay.
Tuna pastor hiyo church tukiwa na my wife Ann Waithera.
Okay.
Yes. Yeah.
Wow. How is it being young na pia ku pastor church?
Grace yake manze ni amazing. It's not easy. It's not easy.
Yes.
First of all, like nimekuwa so much exposed into directly dealing with the lives of people, discipling people directly.
Okay.
Na imekuwa challenge, but grace yake imekuwa very sufficient, and especially now nimekuwa under someone, under a pastor mwenye hajaniachanisha, amekuwa akinimentor for a long time.
Okay. Okay.
Yes, na like na feel sasa it's my opportunity for me to execute what I've been learning for a long time under him.
Okay.
We are working diligently.
How is it balancing career na kubalance family and a very young ministry? How is it?
For now, ministry yetu from now nianze church, nianze kupastor hiyo church, it's been 1 month and 3 weeks now.
Okay.
Yes, so bado alafu nilikuwa nisha take leave from work.
Okay.
Yeah, so bado sijaguza raba kabisa ya kubalance and all that.
So bado hujaguza raba. Wow.
Yes, yeah.
You've said you've dealt a lot on one-on-one discipleship, meaning that you've dealt with people's problems.
Yes. Yes.
What are some of the things una feel, hii dhambi inasumbua vijana sana?
Naweza sema like nikiwa church, first of all mi ni msee mwenye testimony yangu nimekuwa nikitestify church. Hakuna mtu ajui about me, hata wale wase wamejoin our church wakiwa they are very new, they know about my testimony because nimekuwa nikispeak. Hata venye tumekuwa Murang'a Ignite, hiyo platform pia nilitumia kushare my testimony.
Maybe what's your testimony tukianzia hapo?
Testimony ni ati nilikuwa na struggle so much with masturbation, na nilikuwa na struggle pia na lust na fornication.
Okay.
Nilikuwa nafanya job hapa hivi hapa Luthuli Avenue.
Okay.
Kitambo sasa, hiyo ilikuwa around 207 hapo hivyo 208. Yes, na si ni wale wase Luthuli hiyo time, because sasa hiyo time ndio Chinese phones ilikuwa introduced into the market. Tulikuwa tuna make a lot of money, tulikuwa tunalipwa na commission.
Nalo. Okay.
So every day ulikuwa naenda na around 5K, 4000, hata sometimes 8000 per day.
Wow. Na wewe ni bachelor, hauna majukumu.
Na mimi ni bachelor. Na sina majukumu. Alafu by that time nilikuwa msee nimeokoka, lakini sikuwa najijua.
Yeah, nilikuwa tu msee religious, wacha ni put that way. Yeah, so nilikuwa msee tu naenda church, nilikuwa tu msee nasoma Bible sometimes, nilikuwa na pray sometimes. Yeah.
Na hiyo sometimes ni saa zile kuna manoma.
Ni saa ile kuna manoma. Yes. Sasa ile unaona pressure life imekusukuma pale kabisa. Ama saa ile umefanya dhambi kabisa, unaona sasa I need to repent.
Acha nirudie.
Niingie repentance mode.
Wanasemanga wacha nirudie jajari.
Jajari kabisa. Yeah. So because of hiyo lifestyle, kuwa na do, alafu hauna msee anakumentor, alafu sasa unaona hiyo life ya kuwa religious and all that. So yeah, nilikuwa nafanya kile kitu nataka. Yeah, nilikuwa nakuja nauzia dem simu, in the process ya kumshow features, hii simu iko hivi na hivi na hivi, tuna exchange numbers. Kama ni TV nilikuwa namuuzia, alafu kulikuwa na zile after sale service. Alafu sasa unajua after some time inakuwa ni another something else ina happen. Yeah, so your life ilikuwa there for a long time. Mi nilikuwa naishi karibu na hapo hivyo, hapo Kirinyaga Road, hapo hivyo chini kulikuwa, nilikuwa naishi Tao. So nafanya job Tao na naishi Tao.
Unasemanga ni ma red light zone, Kirinyaga Road.
Yes.
Luthuli.
Yes.
Ni crazy sana.
Hizo ni Crazy kabisa. Yeah. Though by that time maybe hazikuwa very crazy, hiyo 206, 207, 208. Yeah, but right now vitu zimeenda to another level right now. Sahii hata hapo hivyo commercial workers wako tu hapo hivyo Mchana kabisa.
mchana.
Kitambo walikuwa wanajificha.
Now let me ask, how did you break it? How did you get out?
Now it was a huge, huge battle. Wacha nizeseme hivyo, because every year tukianza, every year it was a new year resolution. Like, jaja, this year manzi hii stuff sitaki na sitafanya. Una get? Alafu haikuwa nafika tarehe 10 Januari. Narudi tu in the same same pattern. Yeah, so it was very, very difficult for me. Alafu sasa ndio nikatoka job ya Luthuli, alafu nikaenda Eldoret, nilikuwa na work na job, nilikuwa na work na Tuskys. Alafu now after that nikaenda tena nikakuwa like immorality nikaipeleka to another level, mpaka wasi wa Tuskys, wa mademu wengine hapo tuko tunalala tu, like it was so normal for us to just sleep around. And but in my heart nilikuwa na feel like very, very condemned. Nilikuwa na feel guilt, nilikuwa na feel hapana, this is not the life that I should be living. Then I met a guy, by that time alikuwa anaitwa msetu wa KBC, like, anatengenezanga hizi mitambo za KBC lakini anaishi huko Eldoret. Nimemsahau kidogo jina, but ndamkumbuka. Yeah, so I met him because by that time nilikuwa na believe in the gospel of works. So nilikuwa na feel condemned, nilikuwa na feel unworthy, nilikuwa na feel God ameni reject. Hata sasa nikipray God hawezi nisikia. So most of the time hata sikuwa na pray. Remember, I was a born again Christian. I would tell that I'm, but sasa mi bado ile understanding yangu ni ile ya kuokoka every time ukisin. Like lazima uokoke tena. Unaona? So when I got this guy, akaniguzia a bit of grace about the way God's view, venye God ananiangalianga, na venye pia mimi nafaa kujiangalia venye God ananiangalia, nafaa kuagree na yeye. Yeah, a bit of it, but it was too good to be true. Sikubelieve hiyo story. Bado nilikuwa na feel hapana, how can God treat me a sinner ati ananipenda and all that. Then nikakuwa na another transition. Nikakuja sasa Nairobi, Spirit of kulikuwa nimekuja Bible school sasa, around 2016 hapo hivyo. Alafu sasa that's the time now I met Pastor Benjamin. Tulienda Bible school pamoja, Spirit of Faith Bible Training Ministries, hapa Nairobi Baptist. So Spirit of Faith ni shule ilikuwa imecome from Rhema Bible School, graduates wa Rhema Bible School amekuja hapa hivyo akaanza Bible school inaitwa Spirit of Faith. So from that moment venye tulipatana tukaanza kuinteract, mi nilikuwa naona tu ni msee wa kawaida.
Ulikuwa unakuja Bible school?
Eh, nilikuwa na Bible school.
What was the inspiration? Ilikuwa inafanya kuja Bible school na hizi manoma zote?
Yes. So nilikuwa naona, nilikuwa na feel in my heart that kuna ka life fulani tu unaona, kuna life nilikuwa na admire, men of God nilikuwa na admire. For example, Pastor Chris Oyakhilome, nilikuwa na admire life yake venye ana teach word, na kuna some things alikuwa na teach which was too good to be true for me, about ati mi ni righteous manze, ati vitu kama hizo.
So nikataka sana kwenda Bible school, but sasa sikuwa nataka kwenda Bible school za hapa hivi around Kenya, kwa sababu unfortunately by that time hakuna mtu ninge point out ati mtu ameenda Bible school fulani fulani fulani, ati ame stand out. Unaona? Na siku nilikuwa na feel like there's something about Christianity that is more of just going to church and all that. So hawa kina Pastor Chris wa Kilome, nilikuwa naona life yao, naona hawa si wako different. Alafu nikaanza kuangalia kwenye walienda shule, nikaanza kuona wako na a great connection na Kenneth E. Hagin and all that. So there's a time nilienda, by that time sasa niko nishatoka job, Tuskys and all that. So niko tu Eldoret. Na bado hiyo time bado nilikuwa na teach hiyo grace, but bado sikuwa nimebelieve mimi mwenyewe. Nilikuwa naeka instead, sasa tulikuwa tuanza home fellowships za home, na nilikuwa nawekea wasee video za Pastor Chris, at least wa watch anything to do with topic ya doctrine ya righteousness and all that. So bado, but mimi bado iko impact life yangu, bado nilikuwa naendelea ku live in sin and all that. Yeah, so one day sikuwa na do and all that, nilienda nikalima mahali nikapata 800 shillings, kwa sababu kuna kitabu nilikuwa nimeona ya Kenneth Hagin inaitwa Believers Authority. So nika collect some like 800 shillings, nikaenda nikabuy hiyo kitabu, alafu nikasoma hiyo kitabu, a very powerful book. And then hapo hivyo nyuma nikaona ame advertise Rhema Bible School. So hii Rhema Bible School nikataka sana kuenda, so nikaanza ku increase my faith. Nataka kuenda Rhema Bible School, sasa iko majuu US. But in the same process kuna wase walikuja mahali, to cut the long story short, kuna wase walikuja Eldoret wakaanza kupreach, but sasa nikaadmire venye wana preach na venye wana teach word. And one of the guys nili interact naye akaniambia Rhema Bible School is actually not, you don't have to go to the US. Sasa you unaweza kuja tu Nairobi and then uingie, kuna wase graduates wa Rhema Bible School amekuja Nairobi, you can just come and join the school, inaitwa Spirit of Faith. Sasa hiyo time ndio nilikuja nikameet Pastor Benjamin. Yeah, so in my heart I think nimeanswer your question in terms of in my heart, like niko na feel there is more of just me going to church, of me reading the word, and for me saying hallelujah, having a form of godliness, but actions zangu ama behavior zangu hazionekani. Yes.
Kwa hivyo what I'm getting hapa, number one, what you know is very important towards your freedom as a believer.
Very, very important Yes, yeah. Knowledge, ni knowledge problem tunakonga nayo, because even na si knowledge tu peke yake, even the way it is being communicated. My pastor pia yeye alikuwa na struggle na stories za pornography, na isema because ashai testify even in our church, pornography hizo na hizo vitu zote.
Hizo ni kama sasa hizo ni pepo za day zetu. It's our generational struggle. Ukiongelea kuhusu pornography, uongelea kuhusu masturbation, uongelea kuhusu drugs, kwanza weed, tei na nini, unakuta kuna wasee wengi wako church lakini bado wana deal nazo.
Kabisa. Wanadeal na hizo stuff.
Na vile umesema pia, wengi wako condemned, wana feel ni nini naweza fanyia God, achilie tu neema fulani tu hii kitu ishe.
Kabisa.
Hivyo unasema every year resolution ni mazee naanza na God.
Naanza na God. Yeah. Na hiyo inakuanga desire everyone. Mwenye hata wenye wajaokoka, una feeling, unaonanga wasi wako na hiyo desire. Nimeongea na mauncles wangu wenye wameingia kwa pombe and all that, unasema unajua mimi nimetoka huko ushago huko Kinangop. So una interact na mauncles, unasema aki this year sitaiguza. Yeah.
Kuna wengine wana making joke, wanasema wacha nikunywe nimalize, watoto wangu wasipate kitu. Wakute nilimaliza.
Wakute nilimaliza kabisa. Ama this one, hii ndio the last one. Una get? Hii ndio the last one ndaguza. But unakuta because inakwanga depending on their own strength. Hakuna any other strength wana depend on. So ukisema mimi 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 nitaacha, sitaki, unaona, hapo sasa ndio kuna konga na issue.
As an individual you can't.
You can't.
It's impossible.
You can't. And I can testify about that. Like nilijaribu, nikajaribu, nikajaribu, nikashindwa.
Ulijaribu discipline.
Nilijaribu discipline.
The only path a man can walk in is the path of discipline.
Exactly. Na nikajaribu pia kuinteract na wasee wenye maybe walikuwa maybe wazee, but unakuta tu ni it's just yeah, yani inakurudisha tu kwako. You don't do, don't do, don't do.
That's true.
But venye sasa nilikam ku interact na pastor, na first of all kitu ilibambika na yeye ni the fact that alishare story yake na mimi.
So nikafeel, wow, pia wewe like ushai struggle na vitu kama hizi. That's the reason why I feel like as ministers, kama kushaikuwa, si lazima ukuwe ati ulikuwa na struggle fulani, lakini kama ushaikuwa na kapattern fulani ulikuwa una struggle nako, I think it's a very good thing to share with people so that waache kuona like you are the maana ga una get like you are the holier than thou, yenye you cannot relate with them. Yeah.
Wow. I want to pick that conversation immediately after the musical break because I love it. It's real, it's realistic, it's practical. Na kuna mayouth wengi hata wameachana na God. Ndio unasikia mazee, pasi nini nini sijafanya, mimi nimefast, nimepray, nimesacrifice. Ninakaa ni kama bado hii kitu inanihanda. So ni nini sijafanya? But I think tunafaa kujua ni nini alifanya. Juu wewe ile kitu utafanya haitakusaidia.
Kabisa. Very true.
And we'll be right back immediately after the musical break.
Yes.
We are talking about how to live a victorious life in a sinful world. Welcome back and thank you very much for those who are joining us right now. This is the Angaza Show. My name is Pastor T. Mwangi, and we are looking at the reality of living a victorious life in a sinful world. The reality is hii dunia tunaishi iko na dhambi na kuna majaribu. Kila siku unaamuka ni kama unaamkanga kukutana tu na mapepo na kujaribiwa.
Kabisa.
Lakini pia Kristo anasema ya kwamba we ought to live holy lives and we are more than conquerors, we are overcomers. Lakini wengi huangalia ile kitu imeandikwa versus pale wako anashindwa, hii kitu ni kama sio mimi iliandikiwa. And now we have an amazing man of God who has just shared his testimony. And I want to come to the reality of what is this that you need to know for you to break into freedom. So unasema you met the man of God, ukaingia spirit of faith, na you felt, hey, there is more to this gospel other than what is there.
I met Yes.
What are some of the things unaweza sema, mazee, nilisikia hii kitu na and I had begin to believe that actually uni God anabonga?
First of all, nilibattle kiasi kusikia that God loves me unconditionally.
Okay.
That what I do for him is not about what I do for him. It's about what Jesus did for me.
Yes.
And my response is inafaa kuwa mimi kama Bright placing my faith on the finished work of Jesus Christ. Christianity is about renewing your mind with the word of God. Unakuwa born again, alafu kuna knowledge unafaa kureceive enye iko focus so much on the cross, on what Jesus did on the cross. Alafu unaanza kurenew mind yako. Ukisoma Romans chapter 12 verse 2, Pastor T inasema that be transformed by the renewing of your mind.
By the renewal of your mind.
You see, you get it? So transformation inakujanga by you beginning to renew your mind with the word of God. Because there's something that happened when you got born again. Kuna kuangana two realities. Kuna a natural reality yenye tuko nayo saa hii. Saa hii naona Pastor T ako hapa hivi, naona Angaza, unaona like naona hii table, hii ni physical reality. But kuna kitu ingine which is a higher reality, spiritual reality yenye it's not visible with your optical eyes. It's not something that you can see with your eyes. It's something that you have to read the word of God and know how that reality looks like. Like ile story ya Elisha. Elisha kuna time walikuwa wamezingirwa na wasee na army kubwa sana walikuwa wamekuja kuattack Elisha. And then one of the servant wa Elisha akatoka nje, akaona a very great army imewa surround. But Elisha hakuwa moved by that reality, that physical reality. Alikuwa very composed na alikuwa very relaxed. So kuna something alikuwa amejua yenye iko inafanya akuwe moved. And then huyu servant wake alikuwa anaitwa ni Gehazi ama?
Gehazi.
Yeah, Gehazi. Yes. So akarudi akaanza kuambia master wake, manze tumezingirwa and all that. Msee huyu Elisha hakuwa moved. And then akapray to God, like huyu msee God afungue macho huyu mtu aanze kuona. Na huyu msee venye aliprayiwa, macho yake ilifunguka na akaanza kuona another reality. Na wale watu walikuwa for Elisha walikuwa so many kushinda wale walikuwa against him. Kulikuwa na another army yenye huyu msee ili afunguliwe macho ndio aweze kuona. So there's a spiritual reality yenye sisi hatuoni. Like for example, venye uliokoka, there's something that is so powerful yenye ili happen. Ukisoma 2 Corinthians 5:17, that is the scripture that ili change my life forever.
2 Corinthians 5:17 nasema, "If any man be in Christ, he is a new creature.
Be in Christ.
All things are passed away and behold, all things are become new." So unaona, like in the spirit uko ndani ya Christ. In the natural unakaa ni kama uko peke yako. It's like nothing changed. And that's the reason why msee anaweza kuwa anasikia word, anaokoka, anaenda pale mbele, analeadiwa to Christ, lakini after some time bado ana feel the same, ana feel venye alikuwa na feel venye kabla okoke. So unaona, it's like a natural response to that, it will be like nothing happened. But I can assure you something happened that is so powerful. You became a new creation. You became a child of God. Unaona, there's a transformation, an instantaneous transformation it take place inside of you. So the moment unaendelea sasa kuelewa this, I am a new creation, na sasa na need ku renew my ini knowledge imecome yenye is too good to be true, kwa sababu ina contradict with what I'm feeling. Kama ulikuwa na kilema hapa hivi before uokoke, after kuokoka bado utakuwa nayo.
Itakuwa, yeah.
Una get? So inamaanisha there's a spiritual reality yenye take place. So that's the reason why we need to teach watu wanafaa kuelewa as a Christian kuna basic truth, basic knowledge about spirit, soul and body yenye watu wase wanafaa kuteachiwa. So many Christians wanafaa kuteachiwa, because a man is a spirit and you have a soul and you live in a body. So wakati uliokoka, what the 2 Corinthians 5:17 nasema that you are a new creation is not talking about your soul, is not talking about your body. Your soul is where your mind is, is where your emotions are, is where your reasoning is. Hapo hivyo ndio, hapo ndio Hapo ndio, hiyo ndio soul.
The soul.
Alafu kuna body, alafu sasa kuna spirit yenye sasa ilikuwa instantly transformed. Hii ndio 2 Corinthians 5:17 is talking about, that you are in Christ and you are a new creature. So most of the time tukisoma scriptures kama hizo, kama uelewi spirit, soul and body, utaanza kuangalia body yako bado niko vile niko.
New creature. Bado niko vile niko.
Utaanza kuangalia mind yako. Unaona, kama ulikuwa na struggle na lust, bado utaendelea kustruggle na hiyo lust. Unaona, the good thing is that nilikuwa under someone, mse alikuwa na disciple, so nilikuwa na share story yake na yeye. So we would celebrate for the one day, for the one time that nisijafanya.
Victory, yeah.
Yes, for the one day, hiyo victory. Unaona? And then yeah, so ilienda kama tu inaendelea. I was serving in church, I was an usher, but he never condemned me. He loved me because for yeye pia ana understand grace. So the moment nilianza kujiexpose into that reality, into that knowledge, ndio life yangu inaendelea kutransform tu pole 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 pole, because hii ni knowledge una receive, na the more una embrace, the more mind yako inakuwa renewed, the more unaona transformation na inaanza kuhappen as your mind inaanza kuwa renewed.
Change.
Inaanza kuwa, I think ni Proverbs 23:7 inasema, "As a man thinketh, so is he."
Yeah, so is he.
Yeah. So ukitaka kuchange life yako, wacha kujipiga. Tunajipiga ati, "Oh, mi nitaacha, mi nitaacha, mi nitaacha," especially if you're born again. So what you need to do is now to embrace the new truth, what Jesus did for you. We embrace, we believe it, and then you speak it. And then as you believe and you speak it, utaanza kuona the action sasa ndio inaanza kufollow pole pole. Yeah.
Wow. So number one, word imepreachiwa Kenya, but I don't think tumeleta balance ya grace. And I know kumekuwa na hiyo conversation ya hyper grace na pia hiyo conversation ya balance between hatukupei ruhusa uende ublunder, but pia ukianza kuelewa hii grace utadiscover effort yako pia si needed sana. Disciplines are needed. Hatukwambii tena sijui uweke vitu za ufala ukisemanga niko na neema, but at least unaanza kuappreciate ni God amefanya the work.
Uende
It's not in you.
Kabisa.
Kuna wase wengi wa young wenye possible umeinteract nao kwa discipleship. We mwenyewe umesema ilitoka from 8 times, 7 times to no time.
Yeah, to no time, yeah.
How was that journey?
Hiyo journey ilikuwa, naweza sema it was first of all, like I was excited because of venye nilikuwa na teach your word, na bado nilikuwa na battle so much kubalance wa zile vitu nimekuwa nikisikia for a long time na zile vitu sahii nasikia. So first of all kulikuwa nako kaperiod ka kubattle, like how can God call me righteous when bado naendelea kufanya vitu za Dhambi huko hivyo nje. So unaona sasa this is the new truth, but the more nilikaa kwa word, the more saizi kama sasa church tunakwanga by that time hatukuwa na Sunday services, but tulikuwa na Monday tuna attend na Thursday hizo zilikuwa fitness in the word. So every time unasomeshwa about eternal life, that eternal life is something that we are waiting to get. We already have it already. Of course itakuwa perfected in the future when you go to heaven, but eternal life is something that I actually possess right now as a believer, and eternal life is the life of God. So unaona hizo ni vitu nasikiza about righteousness, 2 Corinthians 5:21, that God made him who knew no sin to be sin for me, that I might be made the righteousness of God. So first of all, to be honest, my journey was nilikuwa at rest. First of all, nilikuwa overwhelmed by the love of God. Na the more nilikuwa na interact na word, na pasia nanipatia some scriptures to read and all that, na pia some fastings. Now remember, hii fasting naambiwa nifanye si is not because God will love me ama nikuwe delivered. Ni a position najiweka so that nikuwe ni agree with what the word of God says, that I'm already delivered, that I'm already righteous, that freedom was already purchased for me. Mind yangu sometimes ilikuwa na, "No, this is too good to be true. Like, how can it be?" But so fasting na prayer na word hivyo, ukuwe consistent tu na kusikiza word. Most of the time, Pastor T, na hii inakuanga very sad. Wase wakifanya dhambi, umekuta mse ameblunder. Most of the time devil ana, if you don't know the word, if you don't know who you are, ana taking advantage. Unakuta msee anaacha kuja church, ana cut stories za fellowship, ana feel, "Hapana, mi am unworthy," and all that. Na hivyo sasa ndio devil ana taking advantage, ana kubeat vibaya sana.
Anakukondemn.
Ana
Na hata sometimes utakuta hiyo sauti imetoka kwa mabrother.
Imekutoka kwa wanakuja wana condemn, unakwambia, "How unawezaje fanya kitu kama hiyo?" Sasa pia wewe already una feel condemn, una feel, "Okay, sawa, mi manze hii story za church mi nilisari and all that, hii BC hiyo." Alafu bado wanaanza kuconclude ama kuquestion wale wase wana enjoy their freedom in Christ.
Na pia unakuta pia wasee wa dunia wanasemanga, "Wazee, sitaki kuokoka, sitaki kuenjoy Mungu. Wacha tu nikunywe kazi sijaokoka kuliko nikuje lakini chini ya maji najificha."
Ala naendelee Yeah, hizo ni vitu nimesikia sana, because pia tunafanyanga one on one evangelism. But unajua msee kama huyu anafaa kuunderstand already kama hujaokoka usha disappoint God, usha mdisappoint, unaona? So unafaa ukam si ati hizo ndo already kama uja receive.
So si ati ni hizi vitu unafanya zinamdisappoint.
Imagine what Jesus did on the cross. Ali stay naked on that cross. Alisulubiwa mahali in public, mahali kila mtu anamuona. Unaona zile video tulikuwa tunaona ati amefungua something hapa hivi. Hii haiko kwa Bible. I appreciate like they really try to communicate something to us, but haikuwa kwa Bible. Najaribu kuonyesha what is in the Bible. Na he was doing aku deserve kupitia ile kitu alipitia. Haku deserve hata kidogo, kwa sababu hakuna dhambi alifanya, ni God alimade akuwe sin.
Yeah, that's true.
So he was doing that for us. Imagine alafu kuja ureject hiyo work alifanya, ashakuwa disappointed.
Ashakuwa disappointed. Wow.
So you come to venye huko, ingia ndani yake, alafu aendelee tu kukuongelesha au transform tu polepole. Ni kama tu seed. Seed unaiweka in the right environment, unaona hiyo, as long as iko na maji, as long as iko na the right conditions za kuimake it grow, ita grow bila ku struggle. So church is not for perfect people. Church ni wase wanakam, ni kama hospitali. Kama wewe si daktari, kama wewe si nurse, kama wewe si soldier in that everyone else mwenye ako kwa hiyo hospitali anafaa kuwa msick na ako in the right environment. So church is not for perfect people. Church ni mahali unakuja, unakuwa empowered, unateachiwa word, unajijua we ni nani. The more unakaa ndani ya word, the more unakaa ndani ya church and fellowship, the more unakaa na mabrethren manzi, mna share story, nini nini hivyo, the more utakuta tu hizi vitu zinakuja kazi kienda tu polepole. Lakini ukijitoa, unajua hata lion ikitaka kushika a buffalo, first of all iwezi shika zikiwa pamoja. Ina separatingi kwanza hiyo buffalo kwanza, inakaka, yes, from the crowd, from the herd, alafu sasa ndo inaiattack, inaishika.
From the crowd.
Yes.
Well, that's powerful. Juu kumekuwa na hiyo seclusion pia.
Yes.
Wasee wa young hawataki kwenda church. Na pia hivyo umesema pia unakuta church imejaa mabucha.
Kabisa. Yeah.
Kitu kidogo hivi wasee wanakubucha vibaya sana.
Yes.
It's like we celebrate the downfall of men more than we celebrate the salvation.
Yes. Kabisa.
Kuna pasi ali trend sana juu ya ka video kenye ali miss step na akadunda. Akasema hiyo video ilipata more than a million views.
Kwa sababu kuna nature ya man kucelebrate watu wakidunda.
Yes, yeah, ni ukweli kabisa. Yeah.
So wacha tuongee na msee tu ako mtaani na few minutes practically. Msee ako kwa hizo mangori zote na kabisa, hata hii mwaka resolution yake ilikuwa itakuwa tu sawa. Because temptations are all over. Even Jesus was tested, was tempted. But ukiangalia whatever alikuwa tempted, ni kama summary ya temptation.
Kabisa.
La, alitemptiwa kwa flesh, alitemptiwa another level, weighted identity, alitemptiwa mpaka kwa worship.
Kwa identity, yeah.
Kumaanisha as long as we ni binadamu, hata ukiovercome flesh, utaingia level ingine ukute sasa unatemptiwa level ya pride.
Kabisa, ni ukweli, yeah, that's true.
Which is not physical, but kiburi tu.
Haionekani, yeah.
So what is that one thing unaweza ambia that young person? Because what I've picked from you is, number one, kuna instant deliverance na kuna progressive deliverance. Kuna mtu usemanga, mi nilipokea Yesu, kiu ya sigara ikaisha, kiu ya pombe ikaisha, na mimi kutoka hiyo siku
Kabisa. Sijaiguza tena. It is possible.
na mwingine anasema, mimi yenyewe hata nilikuwa bado tu nimeokoka, nilikuwa najikuta niko hapa, lakini over time nimemanage ku overcome. What will be your advice to anyone watching today going through a real temptation?
A real temptation.
Hii ndio inafanyanga tu adunde.
Yes. So my advice to mtu anapitia hiyo kitu yote ni, first of all, understand that God anakupenda tu sana. And God akupendi kwa sababu ya zile vitu unamfanyia ama zile vitu umfanyii. God anakupenda. Ukisoma 1 John chapter 4 verse 19, Bible inasema we love him, tunampendanga God because he first loved us. Ukisoma Romans 5:8 inasema God alidemonstrate his own kind of love towards us, that while we were still sinners, Christ died for us. God hakungojea tuende church. Hata John 3:16 inasemanga, "For God so loved the world." Hapo inaongea about people, that he loved people, people who are not perfect, people who are not good at all. So God anakupenda tu venye uko, just the way you are. So you don't need to do anything for God to love you more, and you don't need to do anything less for God to love you less. So he loves you just the way. His love is very constant. Hiyo ndio kitu wase wana battle nayo. Can God anaweza nipenda mimi venye nimefornicate? And like, imagine msee kama mimi sahii ati I'm a pastor, sahii I'm a husband and I'm enjoying my marriage. Mi ni ule msee manze, si deserve hizi vitu zote. But first of all nakuambia God anakupenda sana. Then number two, respond to his love. Msee hata kama ni hizi natural relationship tunakuanga nazo, boy akikukatia, anakupeleka out, anakuonyesha how much he loves you, anakupeleka mahali, anakubuyia food, anakubuyia clothes, anakuonyesha how much he loves you. What you do, you respond to his love. You know, if you're willing, like una respond to his love, unakuwa unaanza something called relationship. So if you are not born again, you can begin a relationship with God. Then msee mwenye hajaokoka, start renewing your mind with the word of God. Kuna venye God anakuona na kuna venye unajiona. Give up venye unajiona, receive a new identity yenye God amekupatia in Christ. Uwezi na nguvu zako, ni grace. Grace ni power ya God. Sisi hatungeweza, lakini power ya God inakam, inatusaidia tuna overcome.
Wow, that's powerful. Thank you very much. I know it's a conversation we may not finish today, but I think what you've said, be transformed by the renewal of your mind and just know that God loves you. Kuna mtu alisema Mungu anapenda wenye dhambi, kitu hapendi ni dhambi.
Ni dhambi, ni ukweli.
Kwa hivyo ukiacha dhambi, bado upendo wake haubadiliki.
Haubadiliki.
Anyway, thank you very much. That has been an amazing conversation, and we bless the Lord. May God bless you where you're doing the work, and may the community receive your ministry and be blessed.
Thank you so much. Thank you, Pastor T. Amen.
So we see you immediately after the musical break for the Crossroad segment. Welcome back. Thank you. This is the Crossroad segment. Certain research was done, and someone took a balloon, and inside the balloon, he decided to put a sponge, and he threw the balloon in the sea. And the balloon was floating in the sea, but the sponge was not even affected by the water that was in the sea. When they busted the balloon, the sponge soaked the water and it even drowned. And this experiment was there to prove that if you are in Christ, you can be in the world, but whatever is in the world will not get into you. What matters is where you are in. And that's why in the book of John, the Bible says that I pray that, oh God, They be one, just as we are one. Just like I am in the Father and the Father is in me. So the sea here is the picture of a very defiled world. But the balloon here is the picture of Christ, and the sponge is the picture of you who can absorb anything and drown when exposed to the natural waters. But when you're in Christ, the environment is still there, but the environment cannot touch you. Always remember that the secret is just being in Christ and having that revelation that you are in Christ. My name is Pastor T. Mwangi. Thank you for joining us for this show. And I know you've been blessed. Till next Saturday, we meet again. I want to say thank you to KBC, the producers, the camera people, and everybody that makes this possible, and you who keeps on watching every Saturday. Till then, God bless you.